Sema tunaifunga midomo ya watu wote hapa, tunazima hili jambo hapa lisiendelee kusikika wala lisiongelewe. Na haya yalikuwa yanaongelewa kwa sababu sisi tumetelekeza hapa, mzimu huu umeanguka, lazima mtatuchafua kwamba huyu si mjanja, huyu sinajua sana, ametukimbia, mzimu umeanguka, sisi tutwende wapi? Sasa ngoja tumchafue huyu ili apate mikosi huko alipo, ili mambo yake yaharibike. Kweli tumeona huu mzimu umeanguka. Nimemwita Ngusa na Rasuli washirikiana na Juma na Johnson, ikawa kwamba wametekeleza amri yenu wazee. Kila aliyeweza kushiriki kuamsha huu mzimu na kuutengeneza, kujua tumefanya makosa, akitoka hapa naomba mkamfungulie mambo yake yafungukiwe. Mwenye kufanya kazi akafanye kazi, kile anachokitafuta aende akipate kiwe kikubwa zaidi. Mimi naamini nyie mizimu tunashikamana na nyie na mnatuona tulivyoteseka kutengeneza huu mzimu. Tumewatii na kuwaheshimu, tunaamini kwamba nyie mtatutekelezea kama wengine waliokuja hapa mkawapa pesa. Wamekuja kina Migoliki hapa wamewakimbia, wamewapa pesa. Wamekuja kina Kakaa hapa wamekimbia, wamekuja kina Meku hapa wamekimbia, wamekuja kina Naimu hapa wamekimbia. Watu kadha wa kadha wamekuja wengi, wamewakimbia nyewe wazee, lakini sisi na vijana hawa ni wengine wamekuja kuwaomba. Mimi naamini hawatawakimbia, hawatawatelekeza, naamini ni vijana.